Mambo vipi mtazamaji wa Sauti Kuu TV? Bwana, karibu sana katika uchambuzi wa wachezaji wanaosajiliwa na timu mbalimbali, na katika hapa pia tutazungumzia masakata mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kukumbushe, hakikisha una subscribe channel yetu ya Sauti Kuu TV. Kwa hiyo ukisubscribe, taarifa nyingi za kimichezo unakuwa unazipata hapa hapa kupitia Sauti Kuu TV. Kama nilivyokujuza, tutakujuza tetesi za usajili, lakini pia tutakujuza masakata ya wachezaji. Manake kuna wachezaji wengine pia wamesajiliwa na timu, lakini hadi hivi sasa bado kuna masakata yanaendelea. Kwa hiyo hapa kupitia chaneli hii ya Sauti Kuu TV tutakupa undani wa hayo matukio, kitu gani kinaendelea katika hao wachezaji. Kwa hiyo we kikubwa tu subscribe, alafu bofya alama ya kengele. Ukibofya alama ya kengele, kipindi chetu kikiwa hewani unapata notification kupitia kwenye simu yako. Sasa bwana, katika siku ya jana klabu ya Yanga wao walienda kumtambulisha Mohamed Doumbia, mchezaji huyu mwenye asili ya Ivory Coast kule Cote d'Ivoire, tunaoita tembo hawa wa Afrika. Sasa Yanga wao wameenda kukamilisha usajili wa kiungo huyo Mohamed Doumbia kutumikia timu yao. Sasa Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye ana historia kidogo, alishawahi kucheza nje ya Afrika, nikimaanisha miongoni mwa sehemu ambazo aliwahi kucheza Jamhuri ya Czech. Kule aliwahi kukitumikia timu inaitwa Slovan FC. Aliitumikia kule ya Jamhuri ya Czech kabla ya kurudi nchini Burkina Faso. Pia aliwahi kwenda kucheza Burkina Faso, baadaye alikuwa hana timu hapa, lakini mwisho wa siku Yanga wameenda kuona potential kutoka kwake na wameamua kwenda kumsajili ndani ya timu yao. Sasa maeneo ambayo anacheza Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia miongoni mwa maeneo ambayo huwa anatumika zaidi ni katika maeneo mawili. Anaweza kucheza kama namba 10, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 8. Hayo ndiyo maeneo ambayo mara nyingi zaidi amekuwa akitumika, japokuwa kuna baadhi ya michezo michache sana aliwahi kutumika kama namba 6, lakini miongoni mwa maeneo ambayo Yanga bila shaka wao wamemsajili kusudi akacheze ni katika maeneo hayo mawili, eneo la namba 10 na eneo la namba 8, yeye aweze kutumika hapo. Lakini sasa ukija ndani ya klabu ya Yanga kwenye maeneo hayo bado kuna wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na wapo pia wa kimataifa katika eneo hilo hilo. Kwa mfano tunaenda kumtazama Koma, yeye pia amesajiliwa, anacheza katika eneo hilo hilo, ana uwezo wa kucheza namba 10, lakini pia ana uwezo wa kucheza namba 8. Sasa watu maswali, ushindani wa namba, nani atacheza, nani pia atakaa nje. Lakini kwa mfano eneo la namba 8, eneo la namba 8 ndani ya klabu ya Yanga yupo Mudathir Yahya. Tumepata kuitazama timu ya taifa Tanzania kwenye michuano ya CHAN, ni miongoni mwa kiungo ambaye amefanya kazi yake nzuri, na hata unapokuja ndani ya klabu ya Yanga Mudathir Yahya ni aina kiungo ambaye utasema panga pangua, ni lazima umpe jezi yake kwenye eneo la namba 8 kutokana na ubora aliyokuwepo nao. Sawa, tunamweka pembeni Mudathir Yahya. Eneo lile lile ambalo Yanga pia wameenda kufanya usajili ni eneo ambalo pia anatumika mchezaji Duke Abuya. Duke Abuya yeye ana uwezo wa kutumika pia kwenye maeneo mengi. Nakumbuka alivyokuwepo ndani ya klabu ya EF huko ambapo pia alishawahi kucheza. Yeye Duke Abuya miongoni mwa maeneo ambayo alikuwa pia akitumika ni kwenye eneo la winga. Alikuwa anatumika namba 7, kuna mechi anatumika namba 8. Lakini ndani ya klabu ya Yanga ametumika katika maeneo tofauti. Anatumika kama namba 6, lakini pia anatumika kama namba 8. Sasa Mohamed Doumbia na yeye anakuja eneo lile lile kucheza. Anakuja kucheza namba 10, anakuja kucheza pia namba 8, ambapo namba 8 ndani ya klabu ya Yanga ndo kuna Mudathir Yahya, kuna Duke Abuya na yeye anaenda kuongezeka. Sasa maoni ya watu mbalimbali, wengine wanasema labda Mohamed Doumbia anaweza yeye kwanza kutumika kama winga. Lakini je, unaangalia winga anaenda kucheza, kuna nani anacheza ndani ya klabu hiyo ya Yanga? Eneo la namba 7 ndani ya klabu ya Yanga ni eneo ambalo Max Nzengeli tayari kashajitengenezea utawala wake.
Kutokana na ubora na kitu ambacho anaweza kukitoa Max Nzengeli, tayari amejiwekea utawala wake. Ukitoka hapo, ukija labda eneo la namba 11, huko wanayanga ndo usiwaguse chochote, anaenda kutumika mchezaji kama Pacome Zouzoua. Yeye ndo amekuwa anatumika katika eneo hilo. Kwa hiyo bado kuna ugumu, lakini kitu cha faida zaidi ushindani wa timu. Yanga pengine wao wameangalia ushindani wa timu ndani ya kikosi chao. Ina maana ukiwa na mchezaji kama Mohamed Doumbia kwenye eneo la namba 10, kwenye eneo la namba 8, hayo maeneo yote anaweza kwenda kuongeza ushindani. Ina maana wachezaji wanaocheza kwenye maeneo hayo wana kazi kubwa ya kufanya, wana kazi kubwa sana ya kumshawishi mwalimu ili akupatie jezi. Na timu yoyote inayohitaji mafanikio, timu inayohitaji kufanya vizuri, kitu cha msingi ni ushindani wa nafasi. Yanga kumsajili Mohamed Doumbia wanaenda kuongeza ushindani wa nafasi. Ili uipate nafasi ya kucheza ni lazima uhakikishe unapambana kweli kweli, ndio mwalimu akupatie nafasi ya kucheza ndani ya timu. Sasa nitakupatia hapa timu ambazo pia alishawahi kuzipita mchezaji huyu Mohamed Doumbia kabla ya kujiunga na klabu ya Yanga, ili uweze kumjua kidogo ni mchezaji wa aina gani na vilabu mbalimbali ambavyo pia aliwahi kuvipita, hatimaye ndo amekuja kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini nikukumbushe, Mohamed Doumbia alikuwepo katika mchezo kati ya Singida pamoja na Yanga, mchezo ambao ulikuwa ni fainali uliochezwa kule visiwani Zanzibar. Yeye alikuwepo pia, alikuwa akitazama mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia kufika hapa Tanzania alikuja kabla hata ya ligi yetu kwenye kalenda ya mashindano hatujatamatisha, yeye alikuwepo tayari ameshafika. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni mchezaji ambaye alikuja mapema, na sababu kubwa ya huyu mchezaji kuja mapema ilikuwa wakati anakuja hapa alikuwa hana timu ambayo alikuwa anaitumikia. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji huru. Kwa hiyo klabu ya Yanga wao wamemsajili kama mchezaji huru kuja kujiunga na timu yao. Sasa miongoni mwa timu ambazo alishawahi kupita, aliwahi kupita Ekenas IF, huko alienda pia kama mchezaji huru, ulikuwa ni mwaka 2016 2017 yeye alijiunga na timu hiyo. Lakini mwaka 2018 alienda timu inaitwa Dukla Prague, alienda kujiunga na timu hii. Hii ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018 ndo alijiunga na timu hii. Baada ya hapo akaenda kujiunga na Slovan Liberec. Hii ndo alijiunga nayo. Alijiunga nayo hii timu tarehe 2 kumrazi, alijiunga nayo hii timu tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2022 ndo alijiunga na timu hii. Sasa baada ya hapo mwaka huo akawa ameitumikia hiyo timu kwa muda kadhaa, baadaye alikuwa hana timu. Alikuwa mchezaji huru, yani ilikuwa ni kuanzia tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024. Baada ya hapo alienda kujiunga na FC Majestic. Hii ni timu ambayo ipo kule Burkina Faso, ndo timu ambayo alijiunga nayo, na hii timu alijiunga nayo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2025. Baada ya hapo alicheza muda kidogo sana hii timu. Alicheza muda kidogo sana kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 2025, hapo alikuwa hana klabu yoyote. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona kama kuna miezi kadhaa hakuwepo katika ile hali ya kiushindani, na ndio maana aliweza kufanikiwa kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kushuhudia klabu ya Yanga, ambao Yanga wao walianza kuzungumza naye mapema sana huyu mchezaji, na mwisho wa siku akaja kujiunga na klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo hiyo ni CV yake huyu mchezaji na vilabu ambavyo alivyopita. Lakini moja ya sifa za huyu mchezaji ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi zile wenyewe tunaziita 1-2. Ana uwezo wa kupiga pasi afu anaiomba tena. Lakini sifa yake kubwa zaidi, ana uwezo wa kufunga kutokea nje ya 18. Moja ya silaha yake kubwa ni kupiga mashuti. Hiyo ndio Silaha yake kubwa. Sasa tusubiri kumwona akija kwenye ligi ya Tanzania ataonyesha kile ambacho Yanga wao wamekiona kwake. Huo ubora wa kupiga mashuti utakuwepo atakapokuja kwenye ligi ya Tanzania. Nikukumbushe, hakikisha una subscribe channel yetu ya Sauti Kuu TV, lakini baada ya kusubscribe turn on notification ili kuendelea kupata update mbalimbali tunazokujuza kuhusiana na wachezaji mbalimbali. Hapa utakuwa unaenda kuwajua kupitia Sauti Kuu TV. Hakikisha una subscribe.